Leo ni siku ya tatu nipo naye ndani tangu ufariki, na nakaribia kuharibika. Nimefikiria, lakini sijui kama mawazo yangu yapo sahihi. Nimeamua kukuhifadhi katika chumba ambacho tunacholala mimi na wewe.
Kwako sasa mnakataa. Nitakukanda mimi, angalia siku nyingine nikija kuchukua vitu vyangu usilete habari zako.
Taki yako.
Nitakupiga vibao.
Huko.
Suleimani baba yangu hakukumbuka wala hakujua kuwa ilikuwa ni mwaka gani. Alijikuta kwenye ulimwengu wa shida, ulimwengu ambao hakujua yeye ni nani, anatokea wapi, baba na mama yake ni akina nani, na wala hakufahamu kuwa pale amefika vipi. Ulimwengu ambao chakula ilikuwa ni tabu sana. Wakati mwingine kama hauna nguvu za kutosha, utashinda na kulala njaa.
Unaitwa nani? Mara ya kwanza kukuona maeneo haya. Umetoka wapi na umefikaje hapa?
Nimetoka kwa natembea mpaka nimefika hapa.
Hata na mimi sikuwa najua. Ila nilitembea nikasikia watu wanaongea, wanamuongelea Nabii Suleiman kwa mambo mazuri aliyofanya. Toka siku hiyo nilipenda jina la Suleiman. Kwa hiyo mimi naitwa Suleiman. Chagua jina.
Mimi sina jina lolote wala sina historia yoyote.
Naitwa Mpendwa. Jina zuri, nilipenda.
Ndio.
Mpendwa! Mpendwa! Mpendwa!
Sasa baba nini na mwanaume bwana?
Sio mwanaume, angalia vitu tunavyovifanya tutakuja kuuana. Haya, mimi nikifa wakabaki na nani?
Basi.
Haya bwana, umeniweza sawa.
Ndio.
Utaona. Haya.
Ilikuwa ni dunia mpya, dunia ya wawili waliopendana. Hiyo ni mara baada ya kukutana. Maisha yao yalitawaliwa na vicheko, furaha ikiwa imetawala, japokuwa walikuwa hawana pakula wala pakulala. Sio kwenye furaha tu, hata kwenye matatizo. Kila mmoja alimjali mwenzake kwa nafasi yake. Maisha yalisonga, nyuso zao zikiwa zimetawaliwa na tabasamu pevu.
Suleiman! Suleiman! Suleiman!
Huyo! Mpendwa. Mpendwa.
Kuogopa. Ufe, kwani ukifa wale?
Umahiri wa kukimbia ulionekana kwa Mpendwa. Hiyo ni mara baada ya kuokota mfuko uliokuwa na pesa ndani. Alikimbia kwa jitihada zake zote ili kuwatoka machokoraa wenzake ambao nao walikuwa wanauhitaji mfuko huo. Mkombozi wake alikuwa ni Suleimani pekee. Kwa umahiri na uzoefu wa Suleimani kupambana mapambano ya aina hiyo, alifanikisha kuwadhibiti machokoraa wenzake kisha kwenda kuanza maisha mapya. Neema na baraka ziliendelea katika maisha yao. Suleimani na Mpendwa wanaishi katika mji wao, nyuso zao zikiwa zimepambwa na nuru, tabasamu pana likiwa limeenea midomoni mwao, wakimtazama mtoto wao akiwa na afya njema, huku Mpendwa akiwa ni mjamzito.
Ucheza mbele nyumbani sio wapi zawadi tena. Leo nimerudi na pipi. Nimerudi na nini? Na pipi. Kesho na kesho kutwa ukipotea hautazipata. Sawa. Nachokuomba ubaki nyumbani karibu hapa tena kipo isa. Sawa. Ah, shika pipi yako. Shika pipi. Haya, kacheze. Changamka.
Ah, Zawadi na watoto wako tu. Hata mimi kunikumbuka Zawadi ah. Ila sawa.
Sasa mbona wote ushakuwa mtu mzima tena. Sasa zawadi ya nini?
Mtu mzima hata mimi bila mimi mama yao wangekuwepo hapa.
Sasa pipi, nataka pipi mtu mzima wewe. Pipi.
Una tabia mbaya.
Ah, wewe kaanga miogo ule ndani.
Ah.
Pipi wachie watoto.
Ila imekumisi.
Mwenyezi Mungu anapokuneemesha anakupa na mitihani kuipima imani yako. Kama tujuavyo, maradhi ni suna kwa mwanadamu. Kama walivyokuwa jalalani, kila mmoja alimjali mwenzake kwa nafasi yake. Hali ya Mpendwa kuumwa inamsononesha sana Suleimani.
Mke wangu kipenzi, Lazizi, nyongo mkalie ini. Kwa mara kwanza nilipokuona nilihisi nitafurahi milele. Kila siku nafikiria sura yako, macho yako, tabasamu lako. Nakosa sehemu pa kukuhifadhi. Najua kila mwanzo unakuwa na mwisho, na nahisi nimevaa jokofu jeupe ambalo limechafuka. Haitakati hata ningelifua. Leo ni siku ya tatu nipo nawe ndani tangu ufariki, na nakaribia kuharibika. Nimefikiria, lakini sijui kama mawazo yangu yapo sahihi. Nimeamua kukuhifadhi katika chumba ambacho tunacholala mimi na wewe, na kuahidi nitakuwa nawe kila siku itwapo leo, na hata siku nikifa nitazikwa pembeni yako. Nakupenda sana mke wangu kipenzi mpendwa.